Brother, mambo vipi?
Fresh fresh, inakuwaje babu?
Shwari.
Poa poa.
Dakika 90 zimekamilika katika dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans anatangazwa kuwa bingwa wa michuano ya Ngao ya Jamii. Wewe chama gani kwanza?
Mi Simba Sports Club.
Natamani kwanza kufahamu jina lako pia.
Kwa jina naitwa Oscar Lampadi, kapteni wa Dodoma Sports na unguruma kutoka maeneo ya Kidongo Arena, ila nawakilisha Uchamwinoni.
Sasa mimi nataka uzungumze mwenyewe. Una lipi la kuzungumza? Washikaji wametatwa ndoo ya kwanza msimu huu.
Hii ndoo ukiangalia zaina umuhimu wa aina yote. Hata sisi msimu uliopita tulichukua ndoo, lakini kwenye ligi tumeishia nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni ngao tu kama ngao zingine ambazo tunaweza tukaweka kwenye neti au kwenye jambo la aina yoyote.
Wewe uogopi?
Siwezi nikaogopa timu inawacheza hivi she. Siwezi nikaiogopa Yanga hata siku moja. Kwa sababu nimeangalia game yangu, wachezaji ndio kwanza wana wiki tatu, lakini tumecheza nao, umeona kabisa tulicheza tukafunga goli moja, tukapata penalti tukanyimwa. Kwa hiyo nimeona kabisa ni timu ya kawaida. Kuchukua ngao sio kitu kigeni kwetu. Hata sisi msimu uliopita tumemfunga yeye. Tukachukua ngao, lakini baada ya hapo tukaishia kwenye ligi nafasi ya tatu. Kwa hiyo naona ni Yanga ya kawaida sana.
Sawa, kiwango bora kabisa ambacho umekionyesha siku hii ya leo, wewe unasema kwamba ni Young Africans ya kawaida. Chama movement yake ilikuwa kubwa sana kutoka Simba kwenda katika klabu ya Yanga. Lakini sasa hivi tunaona nafasi ambayo wanapata ni chache sana. Dakika za mwishoni ndo wanapata nafasi. Ni kweli kwamba Chama hana nafasi katika kikosi cha Yanga?
Yaani unajua mchezaji wa aina yoyote. She Simba wa kwanza kwenye kila jambo ujue. Hata kusajili wachezaji wazuri sisi tunaanza ndo wanafuata Yanga. Isipokuwa tu kuja kukliki kwenye timu yetu inakuwa tabu, lakini kwa sasa hivi unaona kila kitu tulichosajili kinafanya vizuri. Chama alikuwa kwetu na hakuna mtu aliyekuwa anamjua Chama. Chama tumemsajili sisi, tumemtoa huko kabisa kichakani tukamleta akafanya vizuri kimataifa. Baada ya hapo tulivyoona umri umesogea na tunaeleza timu nyingine, basi tukasogeza kwa wazee wenzie. Kwa hiyo ndio hivyo anapata nafasi 10 za kucheza, ndio hivyo akaungane na wenzie kule.
Ndio kusema kwamba Chama kashakuwa mzee.
Sasa sijui uzee upi ambao unautaka wewe, kwa sababu kama uzee ndio huu ambao unao, kama unapata kwenye nafasi, unapata nafasi 10 ya kucheza, ina maana wewe moja kwa moja wewe ni kama vile mbadala, kwamba watu wanakunywa Panado, baadaye wakiona namna gani wanaenda kupima malaria.
Eh bana, no my brother, nilikushukuru sana kwa time yako.
Bana fresh, haina noma. Simba Sports Club unyama ni mwingi.
Oh, mwanangu ndipo na kina wazee wa marasta hapa. Timu ya marasta hiyo inapita. Oh, marasta meni.
Eh bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari Salumu.
Wewe chama gani? Wewe mbwembwe nyingi sana.
Na ndugu yangu kama kawaida tu timu moja moja tu hapa Tanzania ni Yanga tu au wananchi.
Timu ni moja.
Basi ni moja tu, hao wengine wafuatiaji tu, yaani wanatusindikiza tu.
Neno moja kwa mtani wako kwanza siku hii ya leo.
Neno moja kwa mtani.
Yeah.
Mimi yaani kuna neno moja ambao yaani nawashauri watani wapunguze kusajili marasta, wasajili wachezaji wa kucheza uwanjani. Sio wachezaji wa kwenda kujificha kule wanacheza kombolela na bibi yake huko sijui na nani yake huko.
Yeah.
Waache hiyo tabia. Wasajili wachezaji kama Yanga.
Mmekuwa bora sana kwa hivi karibuni. Naweza nikasema mchezo wa Simba, lakini pia mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Nani mchezaji wako bora kwa siku hii ya leo?
Mimi naona wampe Pacome. Pacome ni shida. Kama sio Pacome wampe mapafu ya mbwa. Yupo anaitwa mapafu ya mbwa.
Ndo nani huyo?
Max mpya Nzengeli.
Pia.
Simba nzima hiyo.
Tunawakela, tunawakela.
Yeah.
Hiyo ni kama Simba nzima yani.
Yeah.
Hakuna mwingine tena hapa Tanzania kama Max au Pacome.
Anyway, movement ya Chama imekuwa kubwa sana. Sasa hivi hamzungumzi kabisa issue ya Chama, kumtoa Simba kumpeleka Yanga. Lakini tumeona nafasi ya kucheza sasa hivi imekuwa ndogo sana kwa upande wake. Ni kweli kwamba Chama hana nafasi katika kikosi cha Yanga?
Sio kuwa Chama hana nafasi. Sema hivi, Yanga ina wachezaji wote wazuri.
Safi sana.
Ndio maana unaona Chama anaanzia sabu.
Unatumia soda gani? Unatumia soda gani?
Sio kuwa Chama ni bonge la mchezaji Tanzania hapa hakuna.
Yeah.
Sema Yanga ina wachezaji wengi wazuri wote. Mpaka kipa namba 3 yule ni mzuri. Unaweza kumuingiza kiungo akacheza kama kawaida. Nani ukamleta beki akacheza kama kawaida.
Hey!
Umeona? Umemwona Mwamnyeto alikuwa anaenda wapi? Mwamnyeto wewe ulivyokuwa unamuona alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kufunga.
Alikuwa anaenda kufunga.
Anacheza forward huyo, anacheza tisa huyo.
Sio beki tu. Yaani alikuwa anaenda kufunga, ndio maana yake sasa, ndio maana Yanga na wachezaji wengi. Usimlaumu Chama. Tatizo sio Chama, tatizo ni Yanga.
Tatizo ni timu.
Ni Yanga ndio uzembe wao.
I know my brother.
Kuleta wachezaji wengi vizuri.
Poa poa. Baba brother, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Shwari.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Na kwa jina naitwa Kulwa au Hasani.
Hasani bwana, wewe chama gani?
Mimi ni mwananchi kindakindaki kama unavyoniona. So unaona koti langu jinsi lilivyo. Yaani hatuna mbambamba.
Sawa, hongereni kwanza kwa ushindi ambao umepata leo. Kikombe cha kwanza msimu wa 2024 2025. Natamani kufahamu tathmini yako ya mchezo. Kwa ufupi sana, mmekuwa bora wapi leo?
Mchezo bana ni bora ni kutokana na wachezaji wetu jinsi walivyo, kwa mchezaji mmoja mmoja mpaka kuanzia beki mpaka tunaenda kule mbele. Sisi mchezo jinsi ulivyokuwa umeanza, tulikuwa tumeanza kwa pressure, walipofunga lile goli sisi tukatulia.
Na sisi wenyewe wamecheza nafasi vibaya, tukazitumia tukapata zile goli. Kwa hiyo wao Azam wamefanya makosa, sisi tumeyatumia yale yale. Kwa hiyo tumefanya comeback ya maana ambayo sikuitegemea hata mimi mwenyewe. Ila mchezo ulikuwa ni tough. Ulikuwa ni wa mbinu. Ndio zilikuwa zinatumika sana kwenye mchezo wa leo.
Msimu mpya unaanza, nini cha kuambia watani wenzako?
Kila mpinzani ajipange, kila mtu apambane anavyopambana, kila mtu ajipange kila kwa upande wake. Mimi najipanga kama navyojipanga mimi. Wao ndio wanatakiwa wao wapambane na mimi namna kupambana na mimi. Mimi niko vizuri.
Bana, haina noma brother, nishukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Poa poa. Bana brother, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Shwari.
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Justin.
Emedi, chama gani?
Yanga kama kawaida.
Hivi watu wa Simba siwaoni wako wapi?
Mimi mwenyewe siwaoni. Tumewatafuta sana kibanda umiza waonekani, mtaani waonekani, lakini ndio mpira.
Hongereni kwa ushindi ambao mmepata siku hii ya leo.
Asante sana, asante sana. Ni ushindi mkubwa sana.
Msimu mpya wa 2024 unaenda kuanza na vikosi vyote tumeshaviona. Azam tumewaona, Simba tumewaona, Yanga tumewaona. Nafasi ya ubingwa unampa nani kwanza kwa msimu huu mpya ambao unaenda kuanza?
Ya, asante. Swali zuri. Kwa msimu wa 2024-25 Yanga bingwa, kwa sababu sidhani kama kutakuwa na timu ambayo itakuja ifunge Yanga. Hapana. Kwa sababu sisi target yetu sisi tunafukuzia kombe la Afrika, sio tena NBC tucheze, hapana. Yaani sisi sasa hivi tunabeba takataka yote inayokuja mbele. Yoyote tunabeba. Iwe si NBC tutabeba, tumebeba leo Mapinduzi, sawa eh?
Yeah.
Yaani tunabeba kila kitu yani. Hatuachi chochote.
Hamwachi chochote. Mmekuwa bora wapi kwa siku hii ya leo? Mmetanguliwa kupata goli lakini wote comeback ambayo mmeifanya, bonge moja la comeback, bao 4 si mchezo mbele ya Azam FC. Mmekuwa bora wapi leo siku hii ya leo Young Africans?
Unajua kwanza niseme kwamba timu ya Azam, sawa eh? Ni tuchukulie mfano wa baskeli inaonoa mapanga ile kama unajua. Inapiga sana kelele lakini inakuwa pale pale haiendi. Kwa sababu kwanza nishukuru kwa kikosi changu kiko vizuri, kinafanya vizuri na si sehemu tuseme yote kuanzia finishing tuanzie defend alafu na mabeki walikuwa vizuri. Yeah.
Msimu ujao na wewe kama shabiki wa Young Africans unaona nini katika timu yako?
Na natarajia makubwa sana. Kwa sababu ukiangalia first 11 inayoanza na inayobaki benchi, nadhani sioni utofauti. Anayetoka mashine anaingia mashine. Yeah.
Haya noma, hongereni pia kwa ushindi ambao mmepata.
Nashukuru sana.
Nani amekuwa mchezaji wako bora kwa siku hii ya leo?
Kwa siku ya leo wachezaji wa Yanga wote wako bora, ila alio perform vizuri zaidi kwa mimi, kwa mtazamo wangu nimeona Pacome amecheza vizuri, Max pia amecheza vizuri. Wachezaji wote wamecheza vizuri, ila wale pendekezo zaidi nimewataja hao wawili, Max pamoja na Pacome.
Max pamoja na Pacome.
Ndio.
Kwa upande wa Azam, kijana ambaye mmemlea amewasumbua sana pia kwa upande mwingine. Tumeona Mudathir amekuwa akimkanyaga mara kadhaa. Kiwango bora pia ameweza kuonyesha. Natamani uzungumze neno moja pia kwa Feisal Salum Feitoto.
Siwezi nikatia neno kwa sababu ni kijana ambaye tumemfuga sore, tumemlea sisi wenyewe kama wenyewe na tumemuingiza katika tasnia ya mchezo. Kwa hiyo tunamjua the way alivyo, ila kiwango alichocheza leo akijaridhisha sana kama alichokicheza Bangala, alichokicheza tuseme goalkeeper. Umeona? Adamu kidogo naye kajitahidi kufanya ile mashambulizi.
Yeah.
Ila sijaona kwa goli moja alilopata, sijaona mshambulio mwingine alofanya zaidi ya wengine waliofanya kama Pascal Msindo kule kidogo kajitahidi kupandisha timu. Kwa hiyo naweza nikasema amejitahidi kucheza, lakini sio kwa kiwango kile ambacho namjua mimi.
Aya no, mara mwisho. Chama mmemsajili kwa mbwembwe kubwa sana.
Ndio.
Lakini kwa michezo miwili hivi karibuni, mchezo dhidi ya Simba, mchezo dhidi ya Azam, anaonekana akimalizia dakika za mwisho kabisa. Ni kweli kwamba Chama hana nafasi katika kikosi cha Young Africans?
Nikuibie siri, mimi kama msemaji wa kujitolea, huo ni mtego.
Huo ni?
Ni mtego.
Kwa nini mtego?
Sisi tuna mechi nyingi zinakuja, tunaenda kucheza klabu bingwa kama unavyojua. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya wachezaji ambao wataenda kuiwakilisha Young Africa. Niseme hivyo tu kwa sababu nisitaki kuongea mengi nikaja nikatibua siri.